Karibu mtazamaji wa Mwanahabari Digital katika kipindi cha uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Na leo nina gazeti la Mwanahabari na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa mbele, Dr. Mpango awaasa viongozi wa dini na wazazi, awataka kuongeza jitihada katika ulinzi wa watoto dhidi ya ukatili, awakumbusha kuandalia misingi bora ya elimu ili kujenga taifa imara. Luwasa yapeleka kicheko kijiji cha Ikule wilayani Makambako. Bandari Dar wapongeza Rais Samia kwa kushusha mitambo mipya ya makasha. Askofu Shoo awaonya vijana wadogo matumizi ya pombe kali. Wagonjwa wa korona waongezeka nchini. Hizo ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahabari. Tukija katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga, Dr. Mpango, tuimarishe ulinzi dhidi ya ukatili wa watoto, atoa wito kwa Watanzania wote kuongeza jitihada katika kuimarisha ulinzi kwa watoto. Pia awasihi wazazi kutimiza mahitaji ya watoto katika kuwatunza ikiwemo kuhakikisha wanapata elimu. Mitambo mipya ya upakuzi wa makasha kuongeza ufanisi bandari Dar. Watu 71 wakutwa na uviko 19, waziri abainisha wagonjwa kuongezeka nchini. Luwasa yamaliza kero ya maji kijiji cha Ikule Makambako. Rais Samia, mwaka 2023 tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi na weledi. Hizo ni habari katika kurasa za mbele za magazeti. Tukija katika kurasa za nyuma za magazeti, tukianza na gazeti la Mwanahabari, Azam wameloa wachezea 3-2 kwa Mkapa. Beki Kisiki Simba asaini mkataba mpya mpaka 2025. Kagera Sugar wachosha na nguvu na Geita Gold Kaitaba. Na tukija katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Machinga, wananchi no Feisal no problem. Yanga Sport Club yazilisha ukubwa yaichapa Azam 3-2. Enoki Inonga asaini mkataba mpya Simba Sport Club. Prison yaiburuza Mbeya City 2-1 Sokoine Mbeya. Na hizo ni habari zote zinazopatikana katika magazeti la Mwanahabari na gazeti la Wamachinga. Magazeti yote haya yanapatikana kwa shilingi 1000. Usisahau kulike, kucomment katika YouTube channel yetu na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Mwanahabari Digital. Ulikuwa nami Sara Godi.